UTATA waibuka mtoto kuibwa wodini. Baada ya mama mmoja aliyefahamika kwa jina la Maisha Ali kudai kwamba ameibiwa mtoto wake, na hii ni baada ya kujifungua katika kituo cha afya cha Nguvu Kazi kilichopo Nyebura huko Chanika jijini Dar es Salaam, wakati akitibiwa katika hospitali ya Amana wilayani Ilala, na madaktari kusema kuwa mtoto huyo amefariki dunia, ndipo utata mkubwa ulipoibuka uliosababisha tume ya uchunguzi kuundwa. Mama huyo Septemba 14 mwaka huu alidai kuwa mwanaye aliuzwa na yeye akadanganywa kuwa amefariki dunia, na hivyo kukataa kuichukua maiti hiyo hadi uchunguzi kamili juu ya tukio hilo utakapokamilika au kufanyika. Hata hivyo, halmashauri ya manispaa ya Ilala imeunda tume kwa ajili ya kuchunguza utata wa mtoto huyo anayedaiwa kuibwa katika kituo hicho cha afya. Mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Jumanne Shauri amesema uchunguzi juu ya sakata hilo unafanyika na bado haujakamilika. Hivyo tume hiyo imeongezewa muda ili pande zote mbili ziweze kutoa ushirikiano na ukweli ujulikane. Aidha, mkurugenzi ameongeza kuwa kuna mambo ya msingi ya kufanya, hivyo kulazimu kuiongezea muda tume ya uchunguzi ili kuja na taarifa kamili kuhusu kilichojiri. Jitihada za kumtafuta baba mzazi wa mtoto huyo anayefahamika kwa jina la Stefano Alphonse ili aweze kuzungumzia zaidi juu ya mkasa huo uliotokea, lakini amekataa kuhojiwa na kusema kuwa tume iliyoundwa itafanya kazi yake ili kuweza kupata majibu yaliyo kamili. Lakini naye mke wa Alphonse ambaye ndiye mama mzazi wa mtoto huyo Maisha Ali amekiri kuiacha maiti katika hospitali ya Amana hadi hapo ambapo uchunguzi utakapokamilika. Akifafanua zaidi, mwanamke huyo amesema kuwa alipojifungua Septemba 7 hakuonyeshwa mtoto kama ilivyo taratibu na wala hakuambiwa mtoto wake alikuwa wa jinsia gani, ila ndugu zake walipewa taarifa na manesi kwamba mwanaye alikuwa amepoteza maisha. Mama huyo amesema aliambiwa hakuonyeshwa kwa kuwa alikuwa amepoteza fahamu, lakini alikanusha kupoteza fahamu na akasema yeye alichomwa sindano ya ganzi tu na wakati wote alikuwa na fahamu zake, hivyo kuona kwamba kuna mchezo mchafu umefanyika juu ya mtoto wake. Lakini maiti ya mtoto huyo bado ipo Amana ikisubiri uamuzi wa tume iliyoundwa kwa ajili ya kuchunguza undani zaidi wa sakata hilo zito. Naitwa Anna Mbawala, imeandaliwa na Elvan Istambuli. Kwa mkasa huu zaidi na mwendelezo wake usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 174983. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vile vile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.
Bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.